Mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Renson Ingonga ameendelea kukana madai ya afisi hiyo kuondoa kesi za ufisadi zinazohusisha watu wanaozingatiwa kushika nyadhifa za utendaji katika serikali bila uhalali ufaao kwa wananchi. Akizungumza leo katika kaunti ya Nyeri kwenye hafla ya kushirikisha umma ili kuwahamasisha kuhusu majukumu ya afisi hiyo, Ingonga amesema kuwa sheria inaruhusu kufuta kesi tu baada ya kuwasilisha sababu za kuiondoa. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma yani ODPP hivi majuzi ilimulikwa vikali kufuatia madai hayo. Hafla hiyo ya kuhamasisha umma ambayo imevutia zaidi ya wakazi 500 na wanasheria imeandaliwa kwa ushirikiano na International Justice Mission yani IJM Kenya.
Gichana.
And Jacqueline Gichana, if the evidence shows that this person is innocent. So if a governor or a cabinet secretary commits an offense, is a different human being to the law. So wote tuko kwa sheria. Hata ukiwa mdogo ukifanya, tuko same. Na sheria ni ile ile. Hakuna sheria, hakuna, hata nyinyi mnajua. Hakuna mahali kwa sheria inasema hii sheria ni hawa wakubwa na hii sheria ni hawa wadogo. Sheria ni moja. Mkuu wa mashtaka ya umma ana uwezo wa kutoa kesi yoyote, kesi, hakuna kesi ya high profile law, kesi yoyote kabla hukumu haijatolewa. Inafaa muelewe pia hawa wakubwa mnasema kuna wale wamehukumiwa ama hamjui? Sijuzi gavana wa Kiambu amehukumiwa, ako ndani hata saa hii vile tunaongea. Amejaribu kutoka tukapinga na bado yuko ndani.